Kweli? Na kama sio, hizi habari zimekujaje? Unajua Waswahili wanasema lisemwalo lipo kama lipo likipo.
Cha kwanza kabisa nataka nikanushe habari zilizosambaa na kuenea kwamba Amini nimetoka THT. Hapana, mimi bado niko THT na nitabaki kuwa zao la THT mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atakapochukua uhai wake. Na vile vile hizi habari kusambaa siwezi kushangaa kwa sababu mimi ni mtu mkubwa sasa hivi Tanzania na East Africa vile vile. Kwa ina maana kwamba mtu yote anaweza akaamua tu kupeleka habari hizi katika vyombo vya habari ili apate faranga dao na nini, lakini habari si za kweli.
Umeachia single yako mpya inaitwaje na ipo kwenye project gani?
Nimeachia wimbo wangu mpya ambao unaitwa Ni Wewe. Huu ni nje ya album ya. Na wimbo wa Ni Wewe nimeufanya katika studio za Kili Records, producer C9. Wimbo wa Ni Wewe nilichokizungumzia ndani yake ni mapenzi ambayo ulipotoka mpaka ulipofika una furaha, yani ni machozi ya furaha kwamba yani mtu amekuacha kwenye jangwa, mwisho wa siku akatokea msamaria mwema akakupa hata tone la maji kidogo tu ikasafisha ile kiu yako na ukaanza safari nyingine. Ndio kitu nilichokizungumzia katika wimbo wa Ni Wewe.
Unamwimbia mtu ni?
Wimbo sijamwimbia mtu. Nyimbo zangu nyingi sana watu wanasema bwana mimi nimemwimbia fulani. Hapana, nataka ifike 2025 nitaambiwa hivyo hivyo. Mimi naimba wimbo kutokana na mazingira ambayo ninaishi, kitu kinachotokea, ninachokiona au ninachokisikia. Na pia naimba wimbo kwa sababu ya mashabiki wangu. Pia naimba wimbo kutokana na sokoni kuna nini.
Harusi Lina.
Mi.
Kwa hiyo yani ikitokea hivi labda Lina amekufuata anataka marudiano, utatoa hiyo nafasi?
Kwa kweli kwa mimi kutoa nafasi itakuwa si rahisi sana kwa sababu
Au wewe unafikiria kwamba una deserve a second chance? Unajua zile tunafanya makosa na nini, lakini natokea chance kama da pale kama bado unapahitaji.
Unajua kwa nini nasema mimi sitoweza? Kwani mimi niko tofauti kidogo, sasa niko tofauti, niko na tabia zingine kabisa. Mimi napenda nikiona mtu ni yule yule, sitaki kuwa na mtu mwingine na nini. Unaelewa? Kwa nikimweka yeye nitakuwa naona kama nitakuwa namdanganya tu. Mimi sipendi kumdanganya mtu. Kwa itakuwa ni ngumu sana kumwambia basi poa, yani baby please, zile si rahisi.
Unamiss lakini.
Kumbe si hivyo, unajua mazoea ni yapo na mazoea yatazidi kuwepo tu. Kwa kinacho nani sana ni mazoea, lakini na imani kadri siku zinapozidi kwenda na yale mazoea yanakuwa na kumsahau kabisa.
So unamwambiaje yani kwa kazi ambazo anazifanya kimsingi?
Mimi nitachomshauri Lina, sababu unajua ni msanii mkubwa sana, unaelewa kwamba kuna watu wengi ambao wanataka kuwa na wasanii wa kike, unaelewa kwamba sio kuwa nao kwamba kufanya nao maisha, wanawatamani tu. Kwa kikubwa kwamba lazima akae yeye afikirie kwamba ni nani ni mkweli kwake, unaelewa, nani ana utu, nani anampenda kwa kweli. Na pia vile vile namshauri katika kazi zake azidi kuumiza kichwa, azidi kufanya mashairi mazuri na melody nzuri ili azidi kustick katika game ya muziki, kwa sababu game ni ngumu sana.
Mimi najua kuna watoto wakali sana wanatazama TeentzTV right now. Wanataka kujua ile nafasi ya Lina tayari ishachukuliwa na mtu mwingine ili kama wakae wao hivi au?
Nafikiri Baradaze nili swala ni lipo kiundani zaidi, siri kidogo, tunaweka password pale. Password nimezisahau.
Basi haina noma. Bana, introduce ngoma yako watu waitazame.
Bwana, nakaribisha katika TV ya TeentzTV. Tazama wimbo wangu ambao unaitwa Ni Wewe, upo kwa ajili yako, afu ni wewe tu, hakuna mwingine. Ciao.
Ciao.